Goons pale Matungu Harambee wameangaisha wananchi for more than one hour, alafu wamama wamepiga hiyo goons, na wamama ya huko ni kali sana huko Kakamega. Mimi sijaona wamama ya aina hiyo. Wamama ya huko ndio walinyorosha hiyo watu, na polisi wamekaa kando. The police commander in charge of hapo Mumias hapo, we are putting you on notice. Next year you shall answer why ulikubalia goons kuangaisha wananchi na wewe umepewa mamlaka to protect life and property. So let police officers know Kipchumba Murkomen will be nowhere to protect you. William Ruto will either be in jail or in Sugoi. They will not be there to protect you. And we want to ask Kenyans across the country to keep a record of all these acts of police officers ambaye wanafanya ya kuangaisha raia wakitumiwa na Kipchumba Murkomen. Na mimi nataka nikuambie William Ruto, na nimekuambia na umekuwa kichwa ngumu usikii. Nataka nikuambie huyu Murkomen umeweka wizara ya Interior atachoma nchi hii, because Wakenya watafika pahali wakatae. Vile wamama niliona jana, as we go towards the elections, Kenyans will say no to goonism and people will take law into their own hands and there will be anarchy in this country. And I have told you repeatedly, William Ruto, that is a young man who is excited by power. Ni kijana ambaye amepotea. He has too much money and too much power, na atachoma nchi hii. Na huyu kijana anaitwa Murkomen is preparing this country turudi pahali tulikuwa 2007, where there is breakdown of law and order, where goons take over a country. It cannot happen. Na mimi ni vile nasikia Wakenya wakiongea hawatakubali. Mwaka uliopita tulikuja Chwele, Speaker of National Assembly Wetangula, mtu hapa amekuwa youth winger ya UDA. Speaker of National Assembly ndio anapanga fujo, tukapigwa tukaumizwa hapo na polisi wanasaidia goons. Leo tunaenda hapo na wananchi wamesema watapambana na hao goons, kwa sababu sasa kama serikali imeabandon wananchi, Speaker of the National Assembly has become a youth winger. Instead of making good laws for this country, he is organizing goonism na kukataza watu kutembea Kenya. How can it be? Wewe pia Wetangula, we are putting you on notice. Yes. Next year utakanyaga kwa bao. Hii maneno sasa pahali imefika. And why am I so confident? Why? Because pale mlima mimi nimefunga, nimemaliza. Kula milioni 7. Nimekuja hapa jana mumefunga. Mumefunga hamjafunga? Nilikuwa pale kwa Matiang'i amefunga. Nimekuwa kwa Kalonzo amefunga. Hii imeenda. Hii imefanya nini? So we have started now putting people on notice because we are sure we'll form government. Wale mnatumika na William Ruto kuiba mali ya Kenya, kunyakua mashamba ya watu, hiyo mashamba mtarudisha. Ile mali yote ya Kenya inauzwa kiholela bila kufuata sheria, hiyo mali itarudishwa. Sisi tunasema, nimeona ametoa PS ya education, ame mishandle the education sector. Alikuwa siku watoto wamechomeka Gilgil, ako huko Baringo anasema two term. Amemtoa. Ile minister is clueless. President mwenyewe is clueless. Hii Kenya imekuwa is a country on autopilot. The president is out of the country most of the time. Sasa alikuwa nje, tunamwambia rais karibu nyumbani. Si yeye ni mtu ya nje? Anakuja hapa kubadilisha nguo aende tena. Sasa anapanga kwenda Ufaransa. So the country is on autopilot. Nobody is in charge. The Minister of Interior is the chief goon. The Speaker of the National Assembly is a youth winger. Mungu utuhurumie.
Lakini hii makosa yote ni yangu. Mimi nataka niombe msamaha. Hii makosa yote iko Kenya. Mulaumu mimi na watu ya Mlima Kenya. Watu ya Magharibi mulikuwa mumekataa huyo jamaa, mlimjua. Watu ya Nyanza walimkataa, walimjua. Watu ya Ukambani walimjua. Wamasai walimjua. Wapwani walimjua. Sisi tukajifanya wajuaji. Rais Uhuru Kenyatta akanibembeleza mimi na watu ya mlima. Akatuambia hii jamaa atapora nchi hii, ataua watoto, msipatie kura. Tukamwambia Rais Kenyatta, wewe wachana na sisi. Hii mtu wako ameokoka, ako na Biblia. Hii maneno ya Biblia imetuletea shida. Kwa sababu sisi ni Wakristo. Mtu akisema ameokoka tunamwamini. Sasa mimi na watu ya mlima na watu ya Ruto ya Rift Valley, jamii mbili ndio tulimweka kuwa rais. Hiyo makosa yote mimi na watu ya mlima tunaomba msamaha kwa Wakenya. Mumetusamehe? Mumetusamehe? Lakini kwetu wanasema kufanya makosa si mbaya, shida ni kurudia. Mimi nataka kutoa hakikisho.